Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Stanley Richard Kunambi, huyu ana umri wa miaka 45, ni fundi ujenzi mkazi wa kata ya Lukobe kwa kosa la kuzini na maharimu. Hii kuzini na maharimu maana yake ni kwamba alikuwa anafanya vitendo vya ngono na mtoto wake wa kumzaa. Hii tukio limeripotiwa Septemba 1, 2025, ambapo kwa nyakati tofauti mtuhumiwa alimfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia mtoto wake wa kumzaa, jina tunalihifadhi, mwenye umri wa miaka 13, na alikuwa anasoma katika shule ya msingi ambayo sitahitaja jina, lakini alikuwa darasa la 7. Na kimsingi baba huyu amekuwa akiishi na watoto wake wawili wa kike, mmoja wapo akiwa na miaka 5 na huyu mwingine na miaka 13. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti amekuwa akimuingilia huyu mkubwa. Na kimsingi mama yake mzazi walikushatengana muda mrefu. Sehemu ya upelelezi ni kuendelea kumtafuta naye pia, lakini kwa sasa watoto hao wanaishi sehemu ambayo ni salama kwa kushirikiana na wadau wengine wa haki jinai kama vile ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, na wakati utaratibu unaendelea kukamilika wa kuwapata wazazi au kutafuta sehemu salama ambako watoto wao wataishi na kumalizia au kuendelea na elimu zao.
Kitendo kama hicho alichokifanya huyu baba ni kitendo cha kikatili sana. Kwanza kabisa anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria. Lakini pia wazazi kama wazazi, mimi nataka nikazie hapo kwamba ugomvi wa wazazi, baba na mama, mnapokuwa mmetengana au mmegombana, isiingilie watoto kuwaathiri wale watoto na wao wakapata madhara, kwa sababu wale watoto kama mama yao angekuwepo pamoja na baba yao yupo, ili tatizo lisingeweza kutokea. Kwa hiyo pia naweza kuwashauri wazazi wa mama, inapotokea jambo kama hilo, kwa kweli watoto wanakuwa hawako salama sana wakibaki na baba zao. Kwa upande wangu mimi naona kwamba wazazi wa kike tujitahidi kuangalia mabinti zetu, tofauti na ukimwacha mtoto na baba yake.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limepata mafanikio makubwa katika kesi mbalimbali ambazo zinaendelea mahakamani. Ili kwa muhtasari leo ningependa kuwaeleza mafanikio ya kesi ambayo tuliwahi kuongea hapa ya mauaji ambayo ilitokea maeneo ya Bigwa pale. Kwa mafanikio hayo ni pamoja na washtakiwa wawili wenye majina ya Mbaraka Omari Ali, umri wa miaka 32, fundi ujenzi, mkazi wa Tuubuyu, kata ya Tungi, na Musa Mrisho Musa, miaka 29, huyu ni saidia fundi, mkazi wa Bigwa Madereke. Watu hao wamehukumiwa na Mahakama Kuu kifungo cha kunyongwa mpaka hadi kufa baada ya kuthibitika kufanya mauaji ya Monica Paulo, miaka 21, aliyekuwa mtumishi wa kazi za ndani. Kama mtakumbuka, hukumu hii imetolewa na Mahakama Kuu katika kituo jumuishi cha utoaji haki kanda ya Morogoro Septemba 8, 2025 chini ya Mheshimiwa Jaji Hadija Kinyaka. Washtakiwa hao walitenda kosa hilo Aprili 14 mwaka huu 2025 majira ya usiku huko maeneo ya Ukuyu, kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro,